Kwanza tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na jitihada kubwa ambazo ameendelea kuzifanya kwenye nchi yetu na hususan kwenye wilaya yetu ya Kwimba. Ameendelea kuleta fedha za ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na zahanati, lakini bado ameelekeza halmashauri zitenge fedha kutoka kwenye mapato ya ndani ili waweze kumuunga mkono kwenye jitihada anazozifanya za kuhakikisha kwamba anasogeza huduma za afya jirani na wananchi, ili wamama wajawazito waache kujifungulia nyumbani, tembee umbali mrefu. Na ndio maana halmashauri yetu kupitia mapato haya ya ndani wameanza kutekeleza mradi huu. Tunajengwa hapo tunaliona. Na mimi niwaombe, leo mmefanya kazi kubwa, mmetoa nguvu zenu, tunajua mnazo shughuli nyingi za kufanya, na mimi nimefurahishwa sana na hiki ambacho kimefanyika. Huu ni mfano wa kuigwa, hongereni sana. Lakini niwaombe tusiishie hapa. Baada ya halmashauri kuanza ujenzi ule, na kuna jengo hilo la maabara ambalo limeshaanza hapo msingi wake, mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani hawa wameleta fedha zingine hapa ambazo hizi fedha zinatokana na mradi wa TASAF. Na kwenye fedha hizi kuna nguvu za wananchi zinatakiwa zitumike. Na mimi niwapongeze sana viongozi wote, mwenyekiti, mheshimiwa diwani, madiwani wote wawili, lakini mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa uhamasishaji mkubwa na wananchi hawa. Na mimi nimeona kabisa kwamba kwa namna walivyojitolea, sidhani kama kuna mwananchi atakubali kwa namna yoyote kutokea udokozi au wizi wa aina yoyote wa vifaa vya ujenzi. Niwaombe kupitia hadhara hii, kwanza nyinyi muwe walinzi wa kwanza, na mimi niwahakikishie tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba fedha zinaendelea kuja hapa ili kituo cha afya hiki kikamilike haraka na kianze kutoa huduma.
Mungu akasaidia tukatenga milioni 300 kutoka mapato ya ndani. Mapato hayo ya ndani tunakusanya kupitia hizi ushuru wa mazao, leseni, ndiko ambako mapato ya ndani yanatoka. Kwa hiyo zile hela tukaleta sasa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Tumeleta milioni 300 na nina amani hata kwenye akaunti zipo.